Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema na leo tunataka tujifunze kanuni au sheria ya kifo ili kujaje na namna ya kuweza kushinda kifo hapa duniani. Watu wengi lazima tujue kwamba Mungu alipotuumba kifo hakikuwa na nguvu juu ya mwanadamu. Ila kwa nini watu wanakufa? Kwa nini watu wanatoweka duniani? Kwa nini? Ni nini kinaendelea nyuma ya pazia? Kulingana na maandiko matakatifu, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hebu angalia, siku ukila matunda ya mti huo kufa utakufa. Ni Adam alipoumbwa, ina maana hakuwa amepewa kifo, ila akaambiwa, akawekewa sheria kwamba siku ukila mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya kufa utakufa. Sasa tunataka tuchambue, tuangalie kanuni ya kifo ilitoka tokaje, ni kifo kina nguvu gani na kwa nini watu wanakufa. Ukisoma Mwanzo 2:7, maandiko anasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kumbe mwanadamu alipoumbwa alikuwa ni nafsi hai, ila Mungu akaweka neno akasemaje? Usiku ukila mti kufa utakufa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe unapovunja sheria unatengeneza sheria nyingine. Sasa kifo cha mwanadamu kilitokana na kuvunja sheria, kwa hiyo akatengeneza sheria ya kifo. Lakini kitu alichopewa mwanadamu ni uhai. Sasa sheria za kifo au principles of death ni hizi hapa. Cha kwanza, lazima tujue kwamba kifo kiliumbwa na Mungu. Watu wengi wanahisi shetani ndo alitengeneza kifo. Hapana, hakuna namna yoyote shetani ana mamlaka ya kuumba kitu chochote. Kwa kitu uhai na kitu kifo kilitengenezwa na Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, maandiko yanasema kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo kifo kilitengenezwa na Mungu. Ndio maana ukisoma hii Mwanzo 2:17, nataka nikusomee uone jinsi Mungu alivyotengeneza kifo. Walakini matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Lakini cha pili au kanuni ya kifo ya pili, tunajua kwamba kifo kilitengenezwa ndani ya maisha. The death was created in life. Kwamba bila maisha kifo kisingekuwepo, ila bila maisha kifo kisingekuwepo. Kwa hiyo maisha yalitengenezwa yako juu ya kifo. Ndio maana tunaona kwamba kifo kilipatikana ndani ya maisha, na kifo pia kilipatikana kwa kuvunja sheria ya maisha. Lakini kanuni ya tatu ya kifo kwamba kifo kilitengenezwa bila maisha. Unaona kwamba kifo kilikuwa separate, yaani kwamba bila maisha ndo kuna kifo, lakini maisha yakiwepo hakuna kifo. Na ili maisha yawepo, ina maana unafata sheria. Unapovunja sheria ndipo kifo huja. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kanuni ya nne ya kifo, tunaona kwamba kifo kilitengenezwa bila nguvu. Death was created without power. Lazima tufikie hatua tujue kwamba kifo tunachokiona hapa duniani hakina nguvu, ila nguvu inapatiwa na sisi wenyewe. Nikiwa na maana gani? Sisi binadamu ndo tunaweza kukipa kifo nguvu kwa kuvunja sheria na kanuni ya Mungu. Kwa hiyo hakuna kifo chochote duniani kitatokea bila kuvunja sheria. Mfano, kuna mti au kuna mche umeupanda kwenye ardhi, ina maana huo mti una uhai. Sasa unapounyofoa kwenye ardhi, ina maana umeshavunja sheria. Ukivunja sheria, ule mti utakufa. Lakini ule mti kabla ya kufa ukiurudisha kwenye ardhi, ina maana utakuwa nafsi hai. Kwa hiyo kifo hakina mamlaka pale usipoamua tu kuwa reluctant kwa sheria. Ila unapojirudi ukatubu au ukarudi ukafanya kitu sahihi, ina maana kifo hakina mamlaka. Ndio maana hasara ni matokeo ya maamuzi yasiyo sahihi, lakini ukifanya maamuzi sahihi, hasara ile inaweza kugeuka faida. Lakini pia kitu cha tano au kanuni ya tano ya kifo, kifo hakina maisha. Yani death has no life. Kifo hakina maisha. Kifo ni kifo. Yani kifo hakina uhai, ila uhai, ndani ya uhai kunaweza kuwepo kifo, lakini ndani ya kifo hakuna maisha. Kitu kikishakufa kimekufa, hakina maisha ndani yake, mpaka kanuni ifuatwe ili maisha yarudi. Kwa hiyo kifo hakina maisha ndani yake, ila sheria ina maisha ndani yake. Sheria ikiwepo, kifo hakina nguvu, na kifo kinaweza kirudisha maisha kama sheria imetimizwa. Lakini kitu cha sita ambacho lazima tukijue juu ya sheria ya kifo, kifo siku zote hakina influence yoyote juu ya mwanadamu, hakina mamlaka yoyote juu ya mwanadamu, hakina utawala wowote juu ya mwanadamu. Kwa hiyo bana, kifo kiliwekwa chini ya sheria ya mwanadamu. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu akampa maisha, akampa uhai. Sasa ule uhai, mtu anapovunja sheria, kifo ndo kinaweza kutokea. Lakini asipovunja sheria, mwanadamu atakuwa na mamlaka juu ya kifo. Ndio maana mwanadamu alipotenda dhambi, Adamu alipotenda dhambi, moja kwa moja kifo kikatokea. Lakini mwanzo kifo hakikuwa na mamlaka yoyote juu ya mwanadamu. Lakini kitu cha saba, nguvu ya kifo ipo mikononi mwa mwanadamu. Nguvu ya kifo ipo mikononi mwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza atawale kifo. Nikiwa na maana gani? Iko hivi kwenye maandiko matakatifu. Siku ukila mti wa katikati, kufa utakufa. Kwa hiyo usipokula mti ule wa katikati hauwezi ukafa. Mwanzo 2:17. Kwa hiyo watu wanapata magonjwa ni kwa sababu kuna sheria wameivunja. Labda amekula vitu visivyofaa, labda hajaomba kwa hiyo amelogwa, labda maisha yake kuna mambo ameyafanya hajasamehe, kwa hiyo moyo wake ukapata maumivu, ukaanza kupata maradhi, au ameenda kwa waganga, au ameabudu miungu wengine. Kwa hiyo Mungu akakasirika, akamtengenezea matatizo au akaruhusu matatizo yampate. Sasa matokeo ya matatizo yote duniani tulionayo, changamoto zote tunazopitia ni kwa sababu ya kuvunja sheria ya Bwana. Ndio maana maandiko pia yanasema pale, yanasema hivi kwamba tusifanye jambo lolote labda zaidi tu kufata sheria ya Bwana na kutafuta haki yake. Kwa hiyo tukiwa tunatafuta haki ya Mungu, tukiwa ni wepesi wa kuomba rehema, tukiwa ni wepesi wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kifo, magonjwa, mateso, maumivu, vikwazo, changamoto, hali ya kukata tamaa, hali ya kushindwa kwenye maisha itakuwa haina nguvu, kwa sababu kifo kinaweza kutawaliwa na mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 18:20-21, maandiko yanasema hivi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo mwanadamu anaweza asababishe kifo kwa ulimi wake au aondoe kifo kwa ulimi wake, kwa sababu matendo tunayoyatenda wanadamu yanaanzia kwenye fikra, na fikra ni neno. Kwa hiyo sasa tunapoamua kwenda kufanya kitu kisichofaa kinachomchukiza Mungu, ina maana ni neno limetamkwa kwenye akili yetu. Kwa hiyo hapo ndipo tunaweza tujikute kwamba ulimi wetu umetusababishia kifo, au ulimi wetu ukiwaza mema na baraka tunapata uhai na afya. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa endelea kufuatilia mafundisho, endelea kuzidi kumwelewa Mungu ni wa aina gani, endelea kupata nguvu kiroho na endelea kufanikiwa kirahisi duniani. Nataka leo nikwambie kwamba wewe una mamlaka juu ya kifo. Nataka nitamke dakika hii, utaishi, hautokufa na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Utafanikiwa, hautokosa mtoto, hautokosa afya, kansa itateketea, giza litaanguka, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka juu ya kifo, juu ya magonjwa, juu ya mateso, juu ya matatizo, juu ya vikwazo, juu ya changamoto. Leo kwa jina la Yesu Kristo, shika sheria ya Bwana, mwamini Mungu, nakupa uhakika hautokufa, utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu.
Mungu akubariki, Mungu akupe neema, Mungu akustawishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.